Tuhakikishe matrekta watu wanaweka chini jembe la mkono. Kunakuwa na matrekta ya kulima mapande na mabonde yote yalimwe kwa gharama za serikali. Wakulima wanao wenye utayari wapewe haya mabonde yote yanayofaa, yalimwe, wakabidhiwe, wapewe mbegu, walime na mbolea, tukaondoe gharama za kodi kwenye mbolea. Wananchi leo mfuko wa mbolea ni 100,000, uongo kweli? Sasa ukimpatia huyu mbolea ya ruzuku, ukawapatia mbolea bure, watu hawa watazalisha kwa gharama za chini. Wana mabonde ya ardhi wamepewa, wana matrekta wamelima, wana mbolea wamepewa, chakula kitazalishwa kwa wingi. Uongo kweli, ndugu zangu? Na hata pale anapozalisha anataka kupeleka chakula sasa sokoni kuuza, tukapunguza gharama kwenye usafiri. Leo petroli ni shilingi 2000 mia ngapi mpaka 3000, uongo kweli? Tukashusha gharama ya petroli, maana yake mtu atasafirisha chakula chake kwa gharama ya chini. Akija kuangalia gharama za uzalishaji ziko chini na chakula atauza chini. Lakini kama mambolea yako juu, trekta, mafuta ya kukulimia, mafuta yako juu, akizalisha akimaliza anakutana na mageti ya ushuru, kila gunia 5,000. Akienda sokoni kuuza mafuta yanayotumia, usafirishaji ni gharama. Akikifikisha chakula, ndio maana mchele unakuta unauza 2,000 mpaka 3,000. Lakini serikali ya CHAUMMA tutabeba gharama za uzalishaji wa chakula ili gharama ziwe chini, na tuwe na utaratibu wa kuwasaidia wakulima wapate nafuu, ahueni kwenye uzalishaji, ili chakula kipatikane kwa bei nafuu. Inawezekana mchele ukauzwa kwa shilingi 500 kwa kilo. Kuna Mtanzania atakufa na njaa? Kuna Mtanzania atakufa na njaa? Tuwe na maghala ya chakula kila wilaya, hata siku hiyo Mtanzania hana, awe na uwezo wa kwenda kupata hati punguzo ya chakula. CCM wanatuletea hati punguzo eti ya vyandarua. Mmewahi kusikia hiyo? Badala ya kutuletea hati punguzo kwenye unga, wanatuletea kwenye vyandarua. CCM wanatuonaje lakini Watanzania? Tulete hati punguzo kwenye unga. Kilo ya unga badala ya kuuzwa 1,000 iuzwe 500, Watanzania wapate haueni. Chakula ndio kila kitu. Tukiwa na uhakika wa chakula tutapunguza maradhi. Tutapunguza maradhi, tutaongeza afya kwa watu wetu, afya kwa watoto, afya kwa wakina mama na wakina baba. Tupeni nafasi CHAUMMA safari hii, tupeni kura za kutosha ndugu zangu. Sisi tukija kwenu, mgombea yeyote mnaoona CHAUMMA pale, nendeni mkaweke alama ya vyema.